Jumapili tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa 3 2019, ni kukaribisha katika kurasa hizi za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema hakuna kama Simba. Ni baada ya Simba kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya AS Vita kwa magoli 2-1. Na habari nyingine katika gazeti zinasema Yanga yapigwa Iringa, Zahera akiwa da. Na habari nyingine nasema UEFA yafanya mabadiliko mechi Man U Barcelona. Ni gazeti la Jamvi la Habari likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inasema hakuna kama Simba, ambapo ilikuwa ni furaha kwelikweli kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka nchini Tanzania. Gazeti jingine, gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mbele linapambwa na habari kubwa inasema yametimia, Simba yaweka rekodi kwa soka la uhakika taifa, yatinga robo fainali kwa kuigaragaza AS Vita ya Congo. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine, gazeti Tanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga ya ushindi wa mfupa iliyoula Simba. Ni baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 huko mkoani Iringa mbele ya Lipuli FC. Wengine wanasema kwamba Yanga yalipuliwa. Habari nyingine katika gazeti nasema wajue mabeki 10 wagumu zaidi ligi kuu Tanzania bara. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine nasema Guardiola asema taji la UEFA linatuhusu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ina maana kuwa wao ndio watakao kuwa mabingwa wa UEFA Champions League. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba deal done. Ni baada ya deal lao la kuenda katika hatua ya robo finali kufanikiwa kwa katika mechi ya mwisho kabisa kwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo wameweza kufikisha pointi 9 na kuweza kutinga katika hatua hiyo ya robo finali. Ni furaha kweli kweli, ni shangwe kweli kweli, Simba akiweza kuandika historia ya kutinga katika hatua ya robo finali baada ya miaka mingi sana ambapo timu za Afrika Mashariki zimekuwa hazitajiki. Sasa Simba imeweza kufanya kitu ambacho wengi walikuwa wakitarajii na ilikuwa kitu underdog, hivyo wameweza kuibuka na ushindi na kuweza kutinga katika hatua hiyo ya robo finali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lipuli FC yalipua Yanga Sports Club goli 1-0. Ni mpira wa faulu uliopigwa kwenda moja kwa moja na kumwacha Kindoki akiwa anagaagaa sijui nini cha kufanya na kusababisha hawa Lipuli FC kuibuka na pointi zote 3. Habari nyingine katika gazeti nasema kombe la dunia 2022 FIFA yakubali kuongeza idadi ya timu 32 hadi 48. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yaandika rekodi yatinga robo finali. Na hapa kuna habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia kweli kweli baada ya kufunga goli la mwisho la ushindi, ambapo Clatous Chama ndiye aliyemalizia goli la ushindi akipata majalo safi kutoka kwa Haruna Hakizimana Niyonzima na kuweza kutingisha nyavu za wapinzani. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yafia kwa Lipuli bila Zahera. Ni wakati Zahera akiripotiwa kuwepo Dar es Salaam akiwasaidia ndugu zake wa AS Vita ambao nao walikula kichapo cha magoli 2-1 mbele ya mnyama. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yatikisa Afrika. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lipuli yaitibulia Yanga baada kuichapa goli 1-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema Gray aipeleka Watford nusu finali FA. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine katika gazeti nasema Stars yaanza kuiwinda Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kama Simba waliweza kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali, basi Taifa Stars nayo itaweza kufuzu kwenda katika michuano ile ya AFCON, ambapo ni mchezo muhimu sana dhidi ya Uganda hapo tarehe 24 mwezi wa 3 2019. Gazeti jingine, gazeti Mzalendo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba ya tetema, Tshabalala Chama waamsha nchi nzima. Simba ya tetema, Tshabalala Chama waamsha nchi nzima. Ni furaha na hema hema kwa mashabiki wa Simba nchi nzima, ambapo ilikuwa ni kukimbizana mabarabarani kwa ile furaha baada ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 na kuweza kutinga katika hatua ile ya robo finali ya michuano ile ya CAF Champions League. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaoshwa Iringa.
baada ya kupigwa goli 1-0 na timu hii ya Lipuli FC wanaparuhengo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo asema nimerudi. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Habari nyingine katika gazeti nasema Mayweather atoboa siri. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema shikamoo Simba. Chama aipeleka robo finali yavuna bilioni 1.5. Niyonzima amerudi mwanangu utampenda. Wakongo wamwaga machozi taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera bebeshwa zigo la Yanga Iringa baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 mbele ya wanaparuhengo, wakati yeye mwenyewe akiripotiwa kwa jijini Dar es Salaam. Katika gazeti hili kuna makundi yote manne ambayo yanaonyesha timu zote ambazo zimeweza kufuzu kutoka katika kila kundi, kundi A mpaka D. Na upande wa mwisho gazeti hilo Dimba na pambo na habari kubwa inasema hatari fire, Aguero atupia mbili kuipeleka Man City nusu finali kombe la FA. Na habari nyingine katika gazeti inasema Zidane arudi kwa kishindo Real Madrid. Na tukiachana gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba 2 AS Vita 1. Simba kiwango, ambapo endapo hata kama angefungwa goli kwa bahati mbaya na kutolewa katika michuano ile, basi mashabiki au watazamaji wangeweza tu kuridhika na kiwango kile ambacho waliweza kukiona, ambacho Simba waliweza kukipiga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na gazeti linapamba na picha kubwa ya Clatous Chama ambaye ni mara ya pili sasa anaweza kuivusha Simba katika michuano hiyo ya CAF Champions League. Kumbuka aliye ndiye aliyefunga goli la ushindi la kuipeleka Simba katika hatua ya makundi katika mchezo dhidi ya Nkana Red Devils, na jana tena akaifungia Simba katika ushindi wa magoli 2-1 akifunga goli la ushindi mnamo dakika za majeruhi kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema rekodi Simba tishio ya tinga robo finali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kamwene. Leo Jumapili Everton versus Chelsea saa 1:30 usiku Goodison Park, ni Premier League hiyo. Na katika gazeti hili kuna ule msimamo wa kundi D ambapo Simba wameweza kufuzu kuelekea katika hatua ile ya robo finali. Timu zote zikiwa zimecheza michezo 6. Al Ahly inashika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 10 baada ya kushinda magoli 3-0 dhidi ya JS Saoura. Simba ikishika nafasi ya pili baada ya kushinda magoli 2-1 na ikijikusanyia pointi 9, wakati JS Saoura ikishika nafasi ya tatu baada ya kukubali kipigo cha magoli 3-0 ikiwa na pointi zake 8, na AS Vita inashika mkia katika kundi hili ikiwa na pointi zake 7 baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-1. Kwa hiyo washindi wote wa jana wao ndio wameweza kufuzu na waliofungwa wameweza kutoka katika hatua hiyo ya kwenda robo finali. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho na pamba na habari kubwa inasema kwa heri baba adai Aguero anaondoka Man City mwaka huu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Teresa Mastama juu katika ukurasa wa 7, Zidane amweka Sterling kwenye mpango Madrid. Gazeti la Mwanaspoti likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 17 mwezi wa 3 2019. Basi kabla ya kuondoka, basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti hili la Dimba Jumapili, lenyewe lina katuni ya kijiwe chetu. Katuni ya kijiwe chetu bwana, kuna mwana Yanga hapa, yeye anasema jana nilikuwa bize na umbea hadi nimesahau matokeo yangu, sijui huko Iringa nimeshinda ngapi. Akiwa anajiuliza kwamba sasa jana alikuwa yuko bize na umbea, sasa hajui hata matokeo yake yakoje, sijui huko Iringa ameshinda ngapi. Basi hiyo ni katuni ya kijiwe chetu ikiwa ndani ya gazeti hili la Dimba. Na katuni nyingine ipo katika gazeti Mtanzania. Ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na binti yuko baa hapa, wenyewe wanapata moja moto moja baridi. Yeye huyu binti anamwambiaje? Tufunge pingu za maisha. Wakudata atajibu anasema kuna kosa tumefanya? Huyu binti anamwambia hapana. Wakudata atasema sasa pingu za kazi gani? Hapo kuna lugha gongana ambapo yeye haelewi kwamba pingu za maisha ni ndoa. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 3 2019, wakati tukiwa tunaipongeza Simba kwa kuweza kuibuka na ushindi na kuweza kutinga katika hatua ile ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League. Hongera Simba, hii ni sifa kubwa kwa Tanzania.
Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.